Ya mchezo kuweza kutamatika kati ya Simba dhidi ya Gaborone United, tuzungumze na semaji Ahmed Ally tupate maoni yake kuhusiana na mchezo, lakini pia anawaambia nini wana Simba kuelekea mchezo ujao pale jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Nakwaje mzee?
Bana fresh kama kawa.
Kama kawaida. Bwana, mchezo ulikuwaje kwa jicho lako, kwa namna ambavyo umeona?
Ya kwanza tukizungumzia matokeo yenyewe ni matukio ambayo yametufurahisha sana. Tulikuja hapa kutafuta matokeo chanya kwa ajili ya kuturahisishia kazi kuelekea mechi ya marudiano. Ni jambo la faraja kupata ushindi wa goli moja ugenini dhidi ya mpinzani aina ya huyu ambaye tumecheza naye. Ukisikia hatua ya awali pengine unaweza kufikiria kwamba kwenye hatua ya awali utaweza kukutana na kila timu mchekea, lakini kwenye hatua ya awali kuna timu nyingine zinajiweza kweli kweli, mithili hii ya JU United. Ni timu bora, ni timu nzuri na haishangazi kuona ni kwa namna gani wamekuwa mabingwa wa Botswana. Tulifahamu ya kwamba mechi hii ingekuwa ngumu na sisi tukaingia na mpango wa kumaliza mechi mapema. Kipindi cha kwanza tulikuwa na mpango bora sana kuhakikisha kwamba tunawamaliza mapema na baada ya hapo tunawaacha wao wacheze pasina kupata bao hata moja. Ndio maana ukiangalia kipindi cha kwanza dakika tu 10 za mwanzo mpaka 20 tukatengeneza nafasi mbili za haraka haraka pale, ikiwemo Jean Charles Ahoua na hii ambayo ilikuja kuzaa bao la Mpanzu kupitia kwa Shomari Kapombe. Kwa hiyo plani ilikuwa ni kumaliza mechi mapema, baada hapo tuwaachie wao watawale, kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kuchezea mpira, wana uwezo mkubwa wa kushambulia, wana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira. Kwa hiyo tukafanikiwa kwenye mpango wetu, tukapata bao moja, na baada hapo tukaendelea kucheza kwa pesi ya ugenini na hatimaye tunaondoka na ushindi wa magoli mawili, ushindi wa goli moja. Kwetu sisi ni mafanikio makubwa kwa sababu ushindi huu unatupa advantage kuelekea mechi ya marudiano.
Na unawaambia nini wana Simba kuelekea mchezo wa marudiano?
Ya kikubwa ni kuanza maandalizi, lakini kabla hatujaanza mechi ya marudiano, maana yake kuna mechi mbili za ligi hapo. Kwa hiyo nguvu kubwa tukachukua alama 6 hizi kwenye mechi ya ligi, na baada hapo alama 6 ambazo tutachukua kwenye mechi ya ligi zitupe confidence ya kuelekea mechi ya marudiano.
Na kwa kumalizia, Jonathan Sowah, kuna nini haonekani akicheza?
Nadhani hilo ni la mwalimu, ila ninachoweza kuthibitisha ni kwamba ni mzima, hana changamoto aina yoyote. Mechi iliyopita ya Ngao ya Jamii alikosekana kwa sababu alikuwa akitumikia kadi nyekundu, na mechi hii ya leo alikuwa kwenye mpango mwalimu, na ndio maana unaona alikuwa sehemu ya bench. Kwa hiyo kwa nini hakuingia linakuwa ni swali la mwalimu Fadlu Davids.
Shukrani.
Asante sana.